Imamu wa kwanza duniani aliyetangaza hadharani kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, Muhsin Hendricks mwenye umri wa miaka 57, ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika Kusini, huku ripoti zikisema ameuawa baada ya kufungisha ndoa ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imamu huyo alikuwa anaongoza msikiti mmoja jijini Cape Town uliolenga kuwa mahali salama na kimbilio la watu wa Kiislamu waliojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na wale waliotengwa na jamii, ambapo alipigwa risasi Jumamosi asubuhi baada ya gari alilokuwa akisafiria karibu na jiji la Kusini kushambuliwa. Polisi wamesema washukiwa wawili wasiojulikana wakiwa wamefunika nyuso zao walitoka kwenye gari nyingine na kuanza kulimiminia risasi gari hilo. Habari za kifo cha Hendricks zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja LGBTQ+ na kwingineko, huku kukitolewa salamu nyingi za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Taarifa za tukio hilo zimeonekana kupitia video za CCTV zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo video inaonyesha gari likisimama na kuziba njia ya gari alilokuwemo Hendricks kabla ya kuanza kushambuliwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni Ambwene Media. Mimi ni Wizo wa Watu.